Wanafahamu nini mchango wa Maalim Seif Sharif Hamad katika mustakabali mzima wa ustawi wa taifa la Zanzibar. Lakini kuna mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa tangu maisha ya marehemu Maalim Seif ambaye leo hii hatuko naye tunapozungumza hivi sasa. Ni msiba ambao umetufika, hatuna budi kukubali kwa sababu ni matakwa ya Mwenyezi Mungu ambayo hatuna budi kuyakubali, kama ambavyo viongozi wa dini wamekuwa wakizungumza na kama ambavyo tumesikia katika dua maalumu leo asubuhi, ambapo Mufti wa Tanzania Zuberi bin Ali alizungumza kwa kirefu kwamba hapa duniani sisi tunapita, lakini tunapopita tunaacha nini hapa duniani? Ni inatosha kuacha hatua ama kuacha tu alama za miguu yetu? Hapana. Kuna mengi makubwa ambayo tunaweza tukayafanya, kuna wengi wamefanya mengi, lakini unapokuja katika medani za kisiasa ambazo tunazungumza katika ulimwengu tuliopo hivi sasa, huwezi kuacha kumtaja Maalim Seif Sharif Hamad. Hakika Tanzania inajivunia, hakika hata vyama ambavyo yeye ameweza kufanya navyo kazi, vingine akiviongoza, lakini vingine akishiriki katika uongozi wa vyama husika, hususan chama cha hivi sasa cha Alliance for Change and Transparency, kwa maana ACT Wazalendo, ambacho ndicho alikuwa anashiriki uongozi wa chama hicho kama mwenyekiti, na chama kikampendekeza yeye mwenyewe kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, ambayo tunashuhudia mtangamano uliopo Zanzibar, Wazanzibar wanaendelea kuishi vizuri, lakini na matunda yake yakiwa yameonekana tangu enzi za tawala mbalimbali za awamu tofauti tofauti kule Zanzibar, na hata tulipofika katika awamu hii ambayo ni awamu ya 8 ambayo tunashuhudia rais mwenyewe wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi akizungumza namna ambavyo amenufaika kwa kuzungumza, amenufaika kwa kufanya kazi na Maalim Seif Sharif Hamad katika kipindi cha miezi takribani mitatu tu tangu ashike hatamu za kuiongoza Zanzibar, akishirikiana na Maalim Seif mwenyewe, lakini vile vile akishirikiana na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwa maana Hemed Suleiman Abdullah, ambaye naye pia kwa pamoja hawa viongozi pamoja na kufuata itifaki ya kiserikali waliojiwekea wao wenyewe ili kutengeneza mustakabali wa Zanzibar yao wanaoifahamu na kuiongoza Zanzibar jinsi ilivyo, na vile vile lakini hata kwa utashi wa kila mmoja wapo, kila mmoja akiwa na sifa ya kipekee, tukianza na rais mwenyewe Mheshimiwa Hussein Mwinyi, lakini vile vile Maalim Seif Sharif Hamad ambaye kwa hivi sasa tunapozungumza hatuko naye, lakini binafsi kwa kufuata misingi ambayo ipo katika meza yake ya uongozi kama makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, lakini zaidi ikiwa ni kwa upande wa yeye binafsi kama kiongozi ambaye ameshakuwa na uzoefu wa muda mrefu katika uongozi kwa upande wa siasa, kwa maana chama cha siasa, vyama vya siasa, mpangilio wa vyama vya siasa, hii tunayoita demokrasia, lakini vile vile hata katika uongozi wa serikali ambao tumeshuhudia mara kadhaa amekuwa akishiriki uongozi wa serikali ya mapinduzi kule Zanzibar, na Wazanzibari wamekuwa wakiishi na kufurahia matunda ya Maalim Seif Sharif Hamad. Tunafahamu changamoto inayotokana na hii inayoitwa demokrasia kila pahala inapotokea, ambapo tunafahamu nchi nyingi zimepitia mambo mengi kutokana na hii inayoitwa demokrasia, kuruhusu vyama kuwa vingi na kupokea vyama kuwa vingi. Lakini je, hayo mapokeo yakoje? Vyama vya siasa hususan vile ambavyo haviko madarakani, ni namna gani ambavyo vimekuwa vikipokea basi uendeshaji wa serikali unaopelekwa na chama tawala, chama tawala ambacho pengine kutokana na ule mlengo wa kutokuelewana imekuwa ikileta basi migawanyiko mbalimbali katika mataifa mengi ambayo tumekuwa tukiyashuhudia.
1 2 3.
Lakini kwa Zanzibar hili halikuwepo. Na kwa nini halikuwepo? Ni kutokana na vile vyama vya siasa ambavyo vilikuwa vikishirikiana na chama tawala, kwa maana Chama cha Mapinduzi, vyenyewe vimekuwa basi vikishirikiana na Chama cha Mapinduzi vikiendelea kupeleka hoja.
1 2 3 microphone testing 1 2 3. Mbona sauti kule iko? 1 1 1 1, sio?
Lakini kubwa zaidi ni wakati yote yakiendelea, maisha ya Wazanzibari yanaendelea, maisha ya Watanzania yanaendelea. Basi wakati hayo yakiendelea, ni nani tumpe kongole, ni nani tumshukuru, na ni nani ambaye yote ameweza kuyachangia?
Moja Adamu hujaiona. Alafu shirika yenyewe vile liandika sio cooperation ile. Wewe cooperation vipi?
Ni huyu hapa ambaye tunamshuhudia hivi sasa, safari yake ya mwisho ikishuhudiwa basi na maelfu ya Wazanzibari, ikishuhudiwa na mamilioni ya watu duniani kupitia kama ambavyo unashuhudia wewe kupitia Channel 10 kilicho bora kabisa.
1 2 3 microphone testing 1 2 3 5 6 7 8 9 10 1 2 3. Sio hii?
Kwa maana hiyo, haya ndio mambo ambayo tunaweza tukajifunza kwa Maalim Seif.
Inaotoka wapi?
Ni mambo ambayo yeye binafsi alipoandika katika vitabu alivyowahi kuandika, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuandika na vile vile alikuwa ni mtu wa kutenda.
Hapo ibadilishe sauti, watumia hii.
Lakini katika utendaji wake, tukizungumza mathalan kwenye medani za siasa tangu mwaka 1970 alipoingia, kuna mambo mengi ambayo ameyafanya kwa upande wa Zanzibar, lakini akiyafanya hayo yakinufaisha taifa letu kwa ujumla, kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo hivi sasa tunaendelea kufurahia na namna ambavyo sifa dunia imeendelea kutoa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mchango mkubwa ukiwa umetolewa na viongozi kadha wa kadha, akiwemo Maalim Seif Sharif Hamad ambaye yeye licha kutoka katika upande wa chama ambacho si chama tawala, amekuwa naye pia akitoa mchango wake mkubwa katika kuendeleza utulivu ambao tunaushuhudia hivi sasa katika medani. Na mara zote tumekuwa tukifahamu kwamba Kunapokuwa na utulivu kwenye medani za siasa, kunapokuwa na utulivu katika uongozi wa taifa kwa ujumla, basi moja kwa moja kunapatikana utulivu katika ngwe zingine, ikiwepo masuala ya kiuchumi. Uchumi lazima utatulia, hakutakuwa na kutetereka. Lakini maendeleo ya jamii hususan ndicho kitu kikubwa ambacho kinagusa 70% ya wananchi. Wao wanahusika zaidi kwenye kuletwa kwenye masuala ya maendeleo ya kijamii, kwa mfano masuala ya elimu, masuala ya afya. Jamii inanufaika tu endapo serikali imeweka misingi bora. Lakini kwa nini tunajivunia uwepo wa Maalim Seif Sharif Hamad katika medani za siasa hapa nchini? Ni kutokana na utulivu wa kisiasa ambao ulipatikana kote nchini, hasa katika vyama ambavyo amekuwa akiviongoza. Hapa tukizungumza tu kwa uwazi, kwa maana Civic United Front, kwa maana CUF, chama cha wananchi ambacho chenyewe pamoja na kuwepo na kuwa tofauti na chama kinachoongoza ama chama kilichoshika dola, kutokana na utulivu wa viongozi wa chama hicho ambao wakati huo Maalim Seif Sharif Hamad akiwa ndiye kiongozi ambao wao wanahusika na uendeshaji wa chama hicho, lakini vile vile kuhakikisha kwamba pamoja na yote wanayofanya ni kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania, sio kwa ajili ya maendeleo ya vyama vyao. Ndiyo kauli kubwa ambayo Maalim Seif pia alikuwa akihubiri hata alipokuwa katika chama chake, ambapo tumekuwa tukimuona katika duru mbalimbali za kuaminika, ambapo yeye binafsi tulikuwa tukimshuhudia akiwa mstari wa mbele katika kuongoza chama chake, lakini katika kuongoza pia watu wale ambao ni wafuasi wake wote ambao walikuwa wakinufaika na uongozi wake. Lakini vile vile tumeshuhudia pia hata akiwa katika ACT Wazalendo, ambapo tumeshuhudia sasa kwa upande wa Wazanzibari namna ambavyo wameendelea kuelewa nini maana ya kuwa na vyama vingi na nini maana ya kuwepo kwa vyama vingi. Kuwa na vyama vingi haina maana kuwa kuwe na kupishana, kuwe na mpinzani, lakini hapana. Kubwa zaidi ni kwamba kuwe na ushirikiano, kuwe na changamoto, lakini kuwe na utatuzi wa changamoto hizo. Mashauriano ndio inakuwa ni kipaumbele katika vyama hivyo. Ndio maana hata yeye Maalim Seif alikuwa ni kiini, alikuwa ni kiungo muhimu sana katika maridhiano na katika serikali za umoja wa kitaifa kule Zanzibar. Hayo ndio mambo ambayo tumeshuhudia sasa yameendelea kuiletea furaha Tanzania, yameendelea kuiletea furaha Zanzibar kipekee, na ndio maana tumeshuhudia pia jana tangu kifo chake tumemshuhudia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akitangaza siku 7 za maombolezo, na hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye hivi karibuni alikutana na viongozi wawili hao ambao kwa pamoja, kwa kuonyesha utaifa, kwa kuonyesha mshikamano, walioambatana kwa pamoja na kwenda mkoani Geita, ambapo walienda kukutana na kiongozi mkuu wa nchi kwa maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kueleza na mashauriano na vile vile kufahamisha kwamba ni nini mustakabali wa maendeleo ya Zanzibar, ambayo na yeye pia akiwasifu kutokana na mwenendo mzima ambao wamekuwa wakionyesha, lakini sifa akizipeleka kwa huyu Maalim Seif Sharif Hamad ambaye leo tunamwaga. Lakini kwa masikitiko makubwa ni kwamba hatuna budi kukubali na tuendelee kuomboleza, kwa sababu lazima jambo hili tulifikie kwamba hapa duniani tunapita. Kwa hiyo baada ya yote hayo kujitokeza kwamba Maalim Seif yeye amesifika kwa kukubali kwanza serikali ya umoja wa kitaifa, lakini yeye akishika pili, akishika nguzo, akishika uongozi katika kuhakikisha kwamba Wazanzibari wao waelewe kwamba sasa kilichopo ni serikali ya umoja wa kitaifa, lakini kubwa zaidi hayo mambo mengine ya itifaki na kadha wa kadha waachie mamlaka za uongozi, zitafanya hiyo kazi, kwa sababu tayari serikali imekwisha kujipanga kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini kubwa zaidi ni nini? Wafahamu ni wapi wanaelekea na taifa lao. Nini wajibu wa mwananchi? Wajibu wa mwananchi ni kutulia, wajibu wa mwananchi ni kushikamana, wajibu wa mwananchi ni kufuata maagizo na maelekezo ya serikali ambayo inawatakia mema, kwa sababu hakuna serikali nyingine ambayo itawatakia mema zaidi ya serikali ya Zanzibar kwa maana ya visiwani Zanzibar, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya muungano wetu wa Tanzania ambao wenyewe umeendelea kupata sifa kubwa kote duniani. Hilo ndilo kubwa zaidi ambalo Maalim Seif ameshuhudiwa akienda kisiwani Pemba, ambako huko ndiko alikozaliwa, akihubiri hiyo amani. Ushahidi umekuwa ukionekana namna ambavyo amani na utulivu miongoni mwa Wazanzibari kwa kada tofauti wamekuwa wakikubaliana na hilo, na hatimaye kuhakikisha kwamba sasa wanapata ni namna gani mwelekeo mzuri wa serikali yao, wakakubaliana na mwelekeo wa serikali yao, na ndio maana hata tumeona sasa jinsi ambavyo serikali ya awamu ya 8 ikawa imetengamaa, na kilichokuwa kinafuata sasa ni utekelezaji. Amani imetawala, hakuna chochote ambacho nakisikia. Ni kwa nini amani imetawala wakati kuna vyama vingi? Hapana, ni kwa sababu ya viongozi wake ambao wamekuwa wakisimamia maendeleo huko Zanzibar, ambapo tumeshuhudia Maalim Seif na viongozi wengine wa ACT Wazalendo, tukiwashuhudia pia hata viongozi kutoka Chama cha Mapinduzi ambao pia tumeshuhudia wakiendelea kuitangaza hiyo amani, kuhubiri amani miongoni mwa Wazanzibari, mshikamano kwa Wazanzibari, makamu wa rais wa Zanzibar wa kwanza na makamu wa pili, wote tukishuhudia wakifanya hayo yote. Ni watu ambao walikuwa hawalali, wanahakikisha kwamba Wazanzibari wanawahubiria hiyo amani. Lakini nguvu hiyo imeongezeka ni baada ya Maalim Seif mwenyewe Pamoja na kwamba anatoka katika chama ambacho si chama tawala, lakini akiwa ameingia katika serikali ya umoja wa kitaifa akawaleta basi Wazanzibari, na kwamba hii amani jamani ndilo jambo la msingi, lakini ndio urithi ambao Maalim Seif Sharif Hamad ameendelea kutuachia, na ndio maana hata ukisikiliza viongozi kutoka vyama mbalimbali vya kisiasa, ukiachilia mbali Chama cha Mapinduzi, wamekuwa wakimwagia sifa za kipekee Maalim Seif Sharif Hamad, na ndio maana hata katika safari yake hii ya mwisho watu wamekuwa wakijitokeza, watu wa namna tofauti kutoka kada mbalimbali za maendeleo, kwa masuala ya vikundi vya kijamii wamefika, viongozi wa kisiasa wamefika, lakini hata viongozi kutoka mamlaka mbalimbali ambazo si za kiserikali, ziwe za binafsi lakini au zile za maendeleo ya kiuchumi, wote tumeshuhudia namna ambavyo wamekuwa wakifika na hatimaye kushiriki safari ya mwisho ya Maalim Seif, si kwa Dar es Salaam na wala Zanzibar ambako tunashuhudia hivi sasa watu wamejumuika na watu wamekusanyika katika uwanja wa Mnazi Mmoja pale Zanzibar kwa ajili ya shughuli hiyo ya mwisho ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kabla ya safari ya kwenda kule kisiwani Pemba ambako ndiko maziko yake yanakwenda kufanyika kule wilayani Wete. Kuna mengi ambayo tumekuwa tukiyashuhudia na kuna mengi ambayo tumekuwa tukiyasikia yakisemwa kuhusu Maalim Seif Sharif Hamad ambaye huyu leo tunamuaga rasmi, na msiba huu ni wa hadhi yake. Msiba huu unastahili hadhi hii, msiba huu unastahili heshima hii ambayo tunaishuhudia kwa sababu ya yale makubwa ambayo Maalim Seif mwenyewe ameyafanya akiwa katika uongozi wa serikali na akiwa katika uongozi wa chama. Lakini ukitazama ni kwamba kwa mafundisho haya ambayo tumeyapata kwa Maalim Seif ni kwamba licha ya yeye kutokuwepo, ni namna gani ambavyo watu wataweza kumwenzi na kwa namna ambavyo viongozi hao wamekuwa wakizungumza, wakishirikiana naye katika kuiongoza Zanzibar na hatimaye kuhakikisha kwamba haya yote yanakuwa yanafanyika. Na tunavyozungumza hivi sasa kule Zanzibar tayari watu wanamsubiri Maalim Seif, na moja kwa moja tujiunge nao tuweze kushuhudia hiyo, na usiondoke kando ya televisheni yako. Kuna mengi ambayo tutaendelea kukuletea kutoka huko Zanzibar ambako tunaungana na viongozi mbalimbali pamoja na Wazanzibari ambao wamekusanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ikiwa ni mwendelezo basi wa safari ya mwisho ya Maalim Seif Sharif Hamad.